Hao watu saba, sio wote, lakini baadhi yao waliniambia hivi: Mwalimu Nyerere alikuja hapa, yani alikwenda pale China kwa mara ya kwanza mwaka 65 wakiwa wametengwa na dunia wakati ule. Walifurahi sana wa China. Alipomwomba Mao kujenga reli ya Tazara, japo per capita income wakati ule ilikuwa inafanana kati ya China na Tanzania dola 100 100, lakini walikubali kuja kujenga reli kwa ile furaha waliokuwa nayo. Na Mwalimu amekwenda China katika maisha yake mara 13, wananiambia wao, mara 13. Wanasema wakati ule tulikuwa maskini, leo sisi tajiri, na nyinyi ndugu zetu bado tunakumbuka kwamba wenzetu tulikuwa pamoja bado mko kule. Yaliyobakia huko wala sitawaambieni, lakini hao watu ni ndugu zetu, it's up to us. Duniani tunajua iko Western lobby, Western lobby, American lobby, sijui European lobby, they are very powerful, they can encircle anybody. Wanaweza katuzunguka sisi hapa, yani tukawa hawa Wachina hawa, kumbe kuna watu wanatuzunguka, wanakuzunguka dhidi ya rafiki yako, dhidi ya ndugu yako. Wewe unakuwa hujui, unafikiri ni vitu vibaya, kumbe watu wanakuzunguka kwa nia yao mbaya. Mimi nahisi serikali tuangalie sana hawa waliotutawala, waliotufanya sisi makoloni yao, hawa tuwaangalie zaidi. Mtanzania gani anachukua makontena Marekani kuleta hapa ya bidhaa? Yupi anatoka Ufaransa kuleta makontena hapa? Nani anakwenda shopping Uingereza kwenda kuleta bidhaa hapa za biashara? Kila mtu anakwenda wapi? Sasa kama wananchi wote wafanya biashara tunaelekea huko, ila serikali haiangalii huko, wewe huoni kuna tatizo? Lazima kuna shida mahali. Hii habari ya China tusi neglect. Katika mpango wetu tuangalie, to take opportunity ambayo ni kubwa sana. 1.4 billion people huwezi compare na ile alikuwa anasema rafiki yangu Alisale sijui ya wapi Uturuki. Mturuki anakwenda China kukopa hela. Marekani anakwenda China kukopa hela. China pale sasa hivi uchumi unakwenda mpaka unachemka, inabidi kupoza. Kwa hiyo hii ni opportunity ambayo kwa kweli tusipokee, na ni ndugu zetu, huo ndio ukweli. Lakini kwenye negotiations tukae vizuri wa Tanzania. Inapofika mahali pa kupanga watu wakwenda kwenye negotiation, tupange vizuri. Zamani tulikuwa tunapeleka watu senior, mradi mtu ni principal nini, principal nini, kumbe chuo kikuu alipata gentleman degree, lakini sasa ameshakuwa senior, lakini ni gentleman bado, makarai matupu. Wenzetu kwenye negotiation wanapeleka hata kama ni vijana first class A tupu, unawapanga pale, hata kama umemaliza university mwaka jana, mwaka juzi, unawatrain vizuri, wale ndio wanakuwa front thinkers, wanajua namna gani nini cha kufanya. Sasa sisi tusikariri vyeo tu, mimi mkurugenzi wa nini, ulipata nini huko? Hmm? Ulifaulu nini huko? Kwenye negotiation tunaangalia form 4 ilikuwaje? Form 4 makarai matupu, unaenda ku negotiate nini? Haiwezekani. Mtanisamee waheshimiwa, lakini yako mambo ambayo lazima upeleke brains zako, maana ni watu wako, brains unazi forward pale unako, Niwe radhi waheshimiwa. Lakini nadhani ndio tunashauri hivyo. Baraka Dau nikutaja mheshimiwa, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru kwa fursa hii na mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia uzima na afya ili leo tuweze kujadiliana masuala yanayohusu nchi yetu hapo. Mheshimiwa Spika, nimpongeze sana mtoa hoja Dr. Mpango, Dr. Kijaji kwa namna walivyotendea haki mpango huu ulio mbele yetu. Mheshimiwa Spika, pongezi zangu pia ziende kwa waziri mwenye dhamana ya ujenzi kabla sijaanza kujadili mpango wetu huu. Ninamshukuru sana waziri mwenye dhamana ya ujenzi. Kivuko chetu kile cha Nyamisati kimeshakuwa kinajengwa sasa na tumeahidiwa mwezi wa pili kitakuwa tayari. Kwa hiyo nina kila aina ya sababu kumshukuru Mheshimiwa Rais pamoja na watu wote pale wizarani. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, Sasa nianze kuchangia mpango. Mheshimiwa Spika, umekuwa ukisisitiza mara kwa mara hapa kuhusu suala la namna gani sisi wabunge tunaweza tukaingiza input zetu ili huu mpango uwe bora zaidi. Na waheshimiwa wabunge mara nyingi wamekuwa wakizungumza upande wa matumizi zaidi. Kila mtu anakuja barabara, sijui gati, sijui kitu gani, kila mmoja anazungumza zaidi kwenye maeneo ya matumizi kuliko namna gani tunaweza kuboresha mpango wetu ukawa na mapato zaidi ili kuweza kufidia hii miradi ambayo sote hapa kila mmoja anavuta mradi unaomuhusu kwenye jimbo lake. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi nitakuja na mapendekezo ya namna bora ambavyo mpango huu tunaweza tukauboresha ili serikali ipate mapato zaidi. Jambo la kwanza ni kwenye eneo la uvuvi wa bahari kuu. Amezungumza kwa muktasari sana ndugu yangu Ali Kesi pale. Mheshimiwa Spika, mimi kwanza nianze kukushukuru wewe binafsi. Ulinifanya mmoja katika wajumbe wako katika ile kamati inayochunguza namna gani serikali inaweza ikanufaika na uvuvi wa bahari kuu. Tumekutana na mambo mengi sana, na mimi ningeomba sana ile taarifa kama itawezekana tuifanye public, kwa sababu kuna mambo mazuri mengi sana mle, na hata mimi mwenyewe pamoja na kuwa ni mjumbe, basi huwa ninahitaji hata kuipitia na kuidurusu ile, lakini inakuwa ni shida kidogo kwa sababu bado haijawa public. Sasa Mheshimiwa Spika, imezungumzwa kwenye mpango kwa nukta chache sana, nadhani nukta tatu ama nne kuhusu uvuvi wa bahari kuu. Jambo la kwanza, serikali inaangalia uwezekano wa kujenga bandari ya uvuvi. Jambo la pili, kufufua shirika letu lile la meli la Tafico. Na jambo la tatu, namna gani tunaweza tukapata vifaranga vya samaki, namna ya kuvifuga kwenye vizimba. Sasa haya yote ni mambo mazuri, lakini mimi ningeomba Mheshimiwa Spika, tuangalie namna gani tunaweza tuka prioritize haya mambo. Tukiyachukua yote kwa ujumla wake, inawezekana pengine gharama zikawa ni kubwa. Mimi nilikuwa nataka kwanza tufocus kwenye bandari ya uvuvi peke yake kwanza. Tupate bandari ya uvuvi. Na typical bandari ya uvuvi, Mheshimiwa Spika, watu wengine wanafikiria kwamba kwa nini tuliambiwa, kwa nini bandari ya Dar es Salaam msiweke magati mawili au matatu na kule Zanzibar na kuwe na gati maalumu kwa ajili ya meli za uvuvi? Haiendi hivyo. Typical bandari ya uvuvi ni fully fledged bandari, inakuwa na logistic center zake nyuma kule. Samaki huwezi ukawachanganya na bandari ya cargo. Huku kuna sijui mbolea, huku unashusha sijui chemical gani, alafu kuna gati jingine tena unashusha bidhaa ya samaki. Hatutopata accreditation ile ya European Union kupeleka vyakula nje, kwa sababu kutakuwa na contamination kutokana na mazingira ya bandari ya mizigo. Kwa hiyo bandari, tunapozungumzia bandari ya uvuvi tunazungumzia kitu kikubwa sana, very complex, na tungeomba waziri walijue hilo. Na kwa bahati mbaya sana Mheshimiwa Spika, mpaka hii leo serikali bado haijajua hata site bandari itajengwa wapi. Tumeshatenga fedha katika bajeti kama tatu nyuma huko kwa ajili ya upembuzi yakinifu, walau kupata kujua bandari tunaenda kuijenga wapi, Kilwa tunaenda kuijenga wapi, Dar es Salaam tunaenda kuijenga wapi, Bagamoyo tunaenda kuijenga wapi, Mafia au wapi. Mpaka leo hilo tu halijaamuliwa. Sasa mimi nilikuwa ninaomba hebu kwanza, na bajeti hii tunayoitekeleza tayari kuna fedha za upembuzi yakinifu, nadhani milioni 300 au milioni 500, I stand to be corrected, namna ambavyo atapatikana mshauri aweze kutushauri bandari inajengwa wapi. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi ningeomba kwa dakika chache sana tuiangalie overview ya ile biashara yenyewe ya uvuvi wa bahari kuu. Eneo letu linaloitwa EEZ, Exclusive Economic Zone la Tanzania, ni zaidi ya kilomita za mraba 300,000. Yaani hiyo ni vinchi vidogo vidogo hivi 10, 15. Hilo eneo lote ni la kwetu sisi. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa masikitiko makubwa hilo eneo limelai idle. Hakuna kinachoendelea kule kwenye EEZ yetu.